Yes, of course, hii ni ImbaNasi Sports Updates na mimi ni Thadei Cosmas. E bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wameendelea kuilalamikia hii teknolojia mpya ya FVS kuwa inawaonea sana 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 baada ya mchezo wa jana kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars, Simba kuweza kupata kadi nyekundu. Sasa maoni ya mashabiki wa Simba haya hapa.
Tumekuja Mwanza tatu, tunakuja Singida. Ndio sisi wabishi, tumetoka Bukoba tatu, tumekuja Mwanza tatu, tunakuja Singida tatu. Ila kuna kitu kimoja kinaniuma sana mpira Tanzania. Hivi hii VAR ameileta kazi yake nini? Refari anapoiona VAR, anaiongoza VAR, anamkataza refari, matokeo hamna. Upande wetu sisi tunapewa kadi nyekundu tu, lakini kila vilabu vya nyumbani kwao hamna wanachopewa. Hii VAR imeleta nini?
Kwani haikuwa halali kadi nyekundu?
Wametuumiza. Kadi nyekundu ni faulu ya kawaida sana.
Haikuwa halali.
Haikuwa halali. Ile ni njano, ni kadi ya ile, sio mtu wa mwisho. Pole, sio mtu wa mwisho. Ile ni faulu ya kawaida. Au vipi? Lakini wanatumiza.
Tafsiri yake ni nini?
Haya bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club huyu akiendelea kulia na teknolojia ya FVS, na wengine wanasemaje?
Kale katatuua kategemea kwa sababu ya mpira na kale kaduwasha kale TVS sio FS kale katatuua kale kaka.
Kwani mnaonewa?
Kaka mimi nahisi kuna changamoto kale kadude kama yetu kwa ajili yetu. Yaani mimi na wasiwasi, yaani na wasiwasi piwa kabisa. Kale kadude kama letwa kwa ajili yetu na katatuua tusipoangalia. Akama kale kadude katupumzishe, katatuua, katupumzishe.
Kanafanya
Yaani kuna muda na furaha, ila nikiangalia wachezaji wangu wanavyozidi kupuputika kaka. Hapo ndo maumivu ninapoyapata.
una beki ya kulia, beki ya kushoto.
Nakwambiaje? Yaani na furaha. Sababu mpaka sasa hivi mimi ndo naongoza ligi, msisahau, lakini naongoza vyote. Naongoza ligi, naongoza na kadi nyekundu. Ila kale ka TVS naongoza ligi na naongoza na kadi nyekundu.
Unaongeza?
Kale ka AVS sio ka TVS, kale kanatuua jamani, ikawa vipi? Turudi na ile ile mfumo wetu wa zamani.
Haya bwana, hao ni miongoni pia mwa baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wakitoa maoni yao kuhusiana na hii teknolojia ya FVS, na wengine pia wanasemaje?
Faulo ya kuhatarisha maisha, ameenda kumgusa kwenye kisigino, lakini haikuwa faulo ya kuhatarisha maisha ya mchezaji mwenzake. Kwa hiyo ilikuwa faulo ya kawaida, lakini kwa sababu wanaenda kujiridhisha kule, ameona niende nikatoe umeme, kwa sababu nisipotoa umeme inawezekana kikanikuta chochote. Kwa hiyo binafsi huu mfumo ni mzuri wa FVS, lakini wanakuwa wautumie, sio kila tukio kwenda. Kwa hiyo mimi naamini binafsi huu mfumo usije kwa ajili ya kuwanyonga watu, uje kwa ajili ya kusaidia mpira wetu, kwa sababu nimeona baadhi ya mataifa wanahitaji kutumia huu mfumo, kwa sababu ndio si watu wa kwanza kutumia mfumo wa FVS. Kwa hiyo naamini ni mfumo mzuri ambao unaenda kutusaidia kwenye matukio mengi, lakini binafsi kwenye tukio la red card la leo hapana, sijakubaliana nalo.
Mnaenda kudhurika sasa Mnandi. Mabeki wote wa pembeni wamekula umeme wawili, Kala Duchu, Nickson Kibabage majeruhi, lakini leo Anthony Mligo kala nyekundu. Mna mechi ngumu mbele hapa.
Tuna mechi dhidi ya Coast, tunarejea hapo uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo naamini binafsi Simba Sports dirisha limefungwa, lakini mimi binafsi kama mwanachama inawezekana nikaenda kucheza ile nafasi upande wa kushoto. Tena nitaenda kucheza nafasi ya Mligo kwa sababu Kibabage majeraha.
Ukacheza pale.
Mabeki wote tayari wako nje. Unategemea nani anaenda kucheza kwenye position?
Chezesha mawinga.
Mimi nitaenda kucheza ile nafasi ili na mimi ile umeme. Maana yake kilichotokea sasa hivi kila mechi Simba atakuwa ale umeme, unaonekana kwamba wachezaji wake ni watovu wa nidhamu. Lakini kwa tukio la leo ukiliangalia mara mbili mara tatu alikustahili red card.
Unaligusa mpira?
Hata kama hajagusa mpira inategemea na hiyo faulu ina hatari ya kiasi gani. Sio kila tukio la kwenda kutoa red card. Sawa, tukio tumeliona la mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Singida kule wapi? Bukoba. Mwamuzi Tatu Malogo kashindwa kutoa red card, mtu kapiga kiwiko. Lakini kamati ndio imeenda kuamua na kwenda kumwambia Tatu Malogo anapewa onyo. Yaani mchezaji kafungiwa mechi tatu, faini milioni 5, sasa hivi sio milioni 2, milioni 5. Lakini mwamuzi tena anapewa onyo. Wapi na wapi? Mwamuzi karibu mchezo, maana mwamuzi atakuwa aondolewe. Apigwe faini ya milioni 5 na yeye, lakini aondolewe kwenye ile sekta. Lakini mwamuzi hata ameenda kupewa onyo. Hii maana yake nini? Kwa maana yake kuna watu ambao wamepangiwa msimu huu ili waondolewe mchezoni mapema, watu wakapata matokeo.
Nani amepangiwa?
Wapo ambao wamepangiwa kupata matokeo mapema wakatangaza ubingwa. Yaani mfumo wa FVS haukuja kwa ajili ya kusaidia mpira tu.
Sio kwamba Yanga Afrika wanacheza kiufasaha.
Wanacheza kwa ufasaha, kwani wao wamecheza na nani? Wao wamepata mechi gani ngumu ya kiushindani? Mechi zote walizocheza zote ni mabonanza tu.
Kumbe ni ugumu wa mechi ndio unataka mcheze foul, sio?
Mechi ya ni ugumu wa mechi, lakini sio tucheze foul, ni foul ya kawaida, sio ya red card. Kwani hao ni mawiko kucheza foul kwenye michezo yao miwili? Kwa hiyo mchezo ngao jamii wamecheza foul kule au kuona tukio la shauri ile kwenye eneo la boksi hakupewa umeme na wala kupewa chochote na wala kunufaika na tuta. Au sio mfumo huu umetumika ndio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo waamuzi watakuwa kauangalia mfumo, sio kuutumia kwa ajili ya kuumiza Simba. Haya mabeki wote sisi hawapo hapa pembeni. Kinachotokea mimi lazima niende nikachukue ile position nikacheze.
Mnandi.
Haya bwana, hao ni maoni ya mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na hii teknolojia ya FVS. Wewe una maoni gani kuhusiana na hii teknolojia ya FVS? Je, ni kweli inawanyonga Simba ama Simba ndio wenyewe wanajinyonga na huo mfumo wa FVS? Bwana, hii ni ImbaNasi Sports Updates na mimi ni Thadei Cosmas.